Aliyemzoea baba yake, asiyemheshimu baba yake, hapokei baraka ya yule mzazi. Si ndivyo maandiko yanavyosema? Kuna mtu amenielewa? Mtoto aliyemzoea baba yake, mazoea yanaleta dharau, si ndio? Mazoea yanaleta dharau. Kwa maana yake kama mazoea yakija yanaleta nini? Dharau. Kwa dharau ikija kwa baba na mtoto, baba akisema mtoto anadharau, mtoto anadharau. Mtoto anapodharau maana yake hawezi kuheshimu, na kwa sababu hawezi kuheshimu maana yake hawezi kuyapokea. Anaposhindwa kuyapokea maana yake amekosa kupokea baraka iliyoko kwa yule mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Linda sana, linda sana kuzoea. Linda sana kuzoea. Mahali popote linda usizoee. Mazoea kisha pata mpenyo, ujue hapo Mungu kwako hata kuhudumia. Kuna watu wanaweza wakawa mwanzoni Mungu alikuwa anaonekana kwao, anaonekana kwao, anaonekana kwao kupitia ile madhabahu. Mungu anaonekana kwao kupitia ile madhabahu. Mungu anaonekana kwao kupitia ile madhabahu. Lakini baada ya kuweka mazoea, walipoweka mazoea wakaweka dharau. Yale Mungu aliyokuwa anatenda kupitia ile ile madhabahu hayatendeki tena. Halafu akasema pale hakuna kitu. Lakini wakati alipokuwepo hajazoea, wakati alipokuwa hajaweka mazoea, maana yake ndani yake dharau haikuwepo. Alikuwa anapata kitu. Lakini alipoweka mazoea, maana yake kile kitu kinachopatikana pale hakimsaidii yeye, kinamsaidia yule ambaye mazoea hajayaweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe wewe, uwe wewe unayepokea kila siku kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe ni wewe unayepokea maradufu kila siku aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe wewe anayepokea kila itwapo leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu. Amini umepona. Amini kila pando limekuachia. Amini kila ugonjwa umekuachia. Amini kila tabu imeondoka kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Msiba wako hauko kwako kwa jina la Yesu. Tabu yako haiko na wewe tena kwa jina la Yesu aliye hai. Maumivu yako hayako na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu. Chapia Yesu makofi na vigelegele.